إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, leo tuko kwenye masala ya saba. Almas'alatu sabi'atu, masala ya saba, almuharramatu fi nikah, waloharamishwa kwenye ndoa, yani kuwaoa. Ni haramu kuwaoa hao wajao watakaotajwa. Almuharramatu fi nikah, waliotajwa katika ndoa, walioharamu katika ndoa kuwaoa, kismani, wako katika vigawanyo viwili. Kismun, kigawanyo, atahrimi almuabadi, ambacho ni haramu milele, hawaoani hawa, hawatoana katu. Wa kismu, kigawanyo kingine, atahrimi almuakkati, ni uharamu wa muda. Kuna wakati ikifika hiyo sababu ikiondoka au muda ule ukiisha, basi anaweza mwingine akachukua nafasi. Alqismu alawwalu, kigawanyo cha kwanza cha wale ambao ni haramu milele, almuharramatu taabida, walioharamishwa kuwaoa milele. Yaharumu, ni haramu, taabidan, milele, ni haramu milele. 14 mraa, wanawake 14 kuwaoa ni haramu milele. Sab'un, aina saba ya wanawake, yahrumu, ni haramu, ala yahrumna bin nasabi, ni haramu kuwaoa kutokana na nasaba, wako ndani ya nasaba yako. Wasabu, na wanawake wengine saba, bisababi, wako kwa ajili ya sababu, kwa sababu hii huwezi kuwaoa. Wayuksadu bitaabidi, na inakusudiwa milele, neno milele, adamu jawazi, kutofaa nikahihinna abada, kuto kuwaoa wao milele. Mahma kanatil ahwalu, vyovyote yawavyo mambo, vyovyote hali kwa hali yoyote iwavyo, hawa 14 huna nafasi ya kuwaoa. Walihadhihi alhurmati, na kwa huu haramu, thalathatu asbabi, una aina tatu, una sababu tatu ambazo zinapelekea hawa 14 usiwaoe. Kuna sababu kuu tatu. Ya kwanza, alqaraba, ni ukaribu. Huyu ni karibu, ni wanasaba ya karibu yako. Na uzuri haya maneno tutayataja moja moja. Hawa wa karibu ni kina nani? Walmusaharatu, ukwe ulikooa, wakwe, yule mkwe, yule mama, huwezi kumuoa. Mama uliooa mtoto wake milele. Sah. Waradha'u, na kunyonya, mmenyonya pamoja na binti, baba yake mwingine, mama yake mwingine, na wewe mama yako mwingine. Ime mmenyonya kwa mama yake wewe na yeye, au yeye kaja kunyonya kwa mama yako, au nyote yule aliyonyonyesha si mama yenu, wote wawili si mama yenu aliyonyonyesha, nyote nyinyi wawili ni kitu na dada yake. Hakuna kuoana milele. Kinachofuata ataanzwa bilkaraba. Awalan, almuharramatu bilqaraba, walioharamishwa kwa ukaribu. Tunasema hao wameharamishwa kwa ule ukaribu. Mtu wa kwanza, alumu, aliyekuzaa, hata siku moja hawezi kugeuka kuwa mke wako, na kama itatokea basi kwa kweli ni mtihani mkubwa. Tokea mama anadai mwanaye ndio mume wake, lakini inaweza tokea, ama semaje? Inaweza tokea kwa sababu kuna wanadamu hufika mahala wakakosa haya iliyopindukia. So sawa, wengine wao imani za kishirikina, imani za kishirikina, lakini hakika hiyo ni kutafuta laana ya Allah. Mama ni mama, aliyekuzaa wewe ni mama yako, na ni haramu wewe Kumuoa milele. Wa ummul ummu, mama aliyekuzalia mama yako ambaye ni nani? Nyanya yako, yule ni haramu kumuoa milele yeye. Katika mirathi kule tunasema na kufanyaje? Na wakishuka chini, umu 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 umu, huko huko kunaendelea katika hiyo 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 asili hiyo ya wanawake, kwa kwako ni haramu kabisa kuoa. Alafu mwingine wa ummul abi, ni nani? Nyanya yako upande wa nani? Ummul ummu, nyanya yako upande wa nani? Ummul ummu wa mama. Alafu ummul abi, nyanya yako upande wa nani? Mama yake na baba, ambaye wewe ni nyanya yako. Hawa ni haramu kuwaoa. Wayuabbaru alayhina, na huletwa taabiri au huzingatiwa kwamba hawa biusuli linsani, ndiyo asili ya mwanadamu. Usuli ya nini? Ya mwanadamu ni hapo mama, umul ummu, umul abi. Tuko pamoja eh? Hawa ni haramu, wala usiulizi. Albintu, binti yako wewe uliyemzaa, abadan huwezi kumwoa milele. Wa bintu libni, na binti yako akazaa binti, nani kwako wewe? Mjukuu wa kike upande wa nani? Wa mtoto wako wa nini? Wa kike. Vile vile binti liibni, vile vile nani? Wa bintu liibni, mjukuu wako upande wa nani? Wa mtoto wako wa nini? Wa kiume. Ni haramu kumwoa. Kwa hiyo wajukuu zako wewe watoke sawao watokeane na binti uliyemzaa au na kijana wa kiume uliyemzaa, wote hawa ni nini? Ni haramu wewe kuwaoa milele. Wayuabbaru anhuna, na hutolewa taabiri ya maneno haya au huzingatiwa bifuru'i linsani, ndiyo matawi ya mwanadamu haya. Mashina ni mama, bibi, nani na mama aliyezaa baba, ambaye ndio uwepo wake. Ukisikia mama aliyezaa baba, ina maana baba na babu wote hao nini? Mashina. Kwa kuwa tunawataja wanawake ndio tukasema hawa ndio hao, lakini changanya na wale kwenye mirathi sawa sawa, ambaye ni nani? Baba na nani? Na babu, wote ni usuli, misingi. Hii ndio shina. Namba tatu, al-ukhtu shakhika, dada watoka nitoke. Kiswahili kizuri si kibaya. Dada watoka nitoke, mwaelewa maana yake? Si ndio maana yake hivi? Au mnasemaje? Maana kingine ni kuzunguka. Dada wa tumbo moja, dada mtoka tumbo moja, sawa? Dada watoka nitoke, dada watoka nitoke. Wa awil ukhti li abi, au dada mliyechangia nani? Baba. Mmekutana kwa baba, kila mtu na mama yake, lakini baba yenu mmoja. Awil ukhti li ummi, au dada yako upande wa mama, aliolewa mama kule akapata mtoto wa kike, baadaye akaachika ukaja kazaliwa we kwa mume mwingine, kwa nani? Kwa baba mwingine. Au wewe ndio ulianza kuzaliwa kisha akaachika, au ikatokana na sababu na sababu, labda yule baba yako kafariki, mama yako alikuwa bado anaweza kuolewa, akaenda kaolewa sehemu nyingine, akaleta nini? Akaleta binti. Yule anaitwaje katika lugha ya Kiarabu? Ukhtu nani? Al-ummi, dada upande wa nani? Wa mama. Wote hawa tuliowataja, wayuabbaru anhunna, na wanatolewa taabiri siyaki ya maneno au Kiswahili, lugha yao kitaalamu inazingatiwa kama bifuru'i ala abawaini, matawi ya baba na nani? Ya wazazi wawili. Matawi ya nani? Ya wazazi wawili. Naam. Rabia, katika wale ambao ni haramu kuwaoa moja kwa moja milele, si ndio? Binti al-akhi shaqiqi, ni binti wa ndugu yako watoka nitoki. Binti yake yeye anakuita nani wewe? Ammi, baba mdogo au mkubwa, anakuita ammi. Huyu ni haramu wewe kumwoa. Au li abi, au bintu li ukhti shakika, binti ya dada yako yatoka nitoke, wewe anakuita nani? Mjomba.
Mpwa wako huyu uruhusiwi kufanyaje? Kumuoa milele. Ina maana yeye anakuteremka chini, si ndio maana yake? Alafu au liabi, huyu liabi ni nani? Ukhti liabi, yani bimaana bintu li ukhti li abi, binti ya dada mliokutana nani? Dada yako mliokutana nani? Kwa baba. Mwanaye atakaendelea kukuita nani? Mjomba. Ni haramu wewe kumuoa. Au li ummi, ni binti yako, ni binti dada yako, lakini mmekutana kwa nani? Kwa mama. Mtoto wako anakuita nani? Mjomba. Ni haramu kufanyaje? Kumuoa milele. Bintu li akhi ashaqiq, ambaye ndio nani huyu sasa? Atakuita nani huyu? Huyu atakuita ammi. Bintu li akhi shakiki, binti ya kaka yako watoka nitoki, ambaye atakuita nani? Atakuita ammi. Wa bintu li akhi li abi, vile vile binti wa ndugu yako mliokutana kwa baba, pia ataendelea kukuita nani? Ammi. Wa bintu li akhi li ummi, na binti yako na binti wa ndugu yako lakini mmekutana kwa mama, ataendelea kukuita nini? Ambaye ni kaka huyo, mmekutana naye kaka, kaka yako akazaa binti, atakuita nani? Ammi. Hao wote ni haramu. 4 na 5 tayari. Namba 6, al-ammatu, shangazi. Wa hiya ukhtu li abi, ni dada wa baba. Dada wa nani? Wa baba yako. Dada wa baba yako utamuita nani? Utamuita shangazi. Wa mithluha, na mfano wake, ammatul abi. Ammatu al-abi. Ammatul abi ataitwaje? Shangazi ya nani? Ya baba yako. Kinyume. Sawa eh? Ammatul abi ni shangazi ya nani? Ya baba yako. Wewe huruhusi kumuoa. Wewe ni nyanya sasa huyo, eh? Alafu baadaye wa ammatul ummi, na shangazi ya nani? Ya mama yako, pia huruhusi kufanyaje? Kumuoa. Mama akamwambia huyu mimi ni shangazi yangu, huwezi kumuoa shangazi, kwa sababu sheria hairuhusu mbinti na shangazi yake kuwakusanya sehemu hii moja. Shangazi huwezi kumuoa wa mama yako, maana yule ni nyanya. Wayuabaru anhunna, na hawa hutolewa taabiri wakazingatiwa bifuru'i ljaddaini, matawi wa baba wawili, wa babu wawili, min jihati al-abi, upande wa nani? Wa baba. Sabi' wal akhir al-khalatu, mama mdogo. Wa hiya ukhtu li ummi, naye huyu ni dada ya mama yako. Dada ya nani? Ya mama. Dada ya mama utamuita nani? Mama mdogo au mama mkubwa. Wa mithluha, na mfano wake, khalatul ummi, mama mdogo wa mama yako, ambaye kwako ni nani wewe? Nyanya. Jamani tupo? Khalatul ummi wa khalatul abi, khalatul abi, mama mdogo wa nani? Wa baba yako. Wewe ni nani kwako? Shangazi yako, nyanya yako. Hao wote ni haramu milele. Wayuabaru anhunna bifuru'il jaddaini, na hao wanazingatiwa ya kwamba ni matawi ya wazazi ya wazee wawili, min jihati al-ummi, upande wa mama. Nambari 7, al-khalatu. Na magapi? Fahaula au fahaulai, hawa aniswatu, wanawake hawa, la yajuzu, haifai nikahu wahidati minhunna, kumuoa moja katika hawa, bihali, ni kwa hali yoyote. Likaulihi taala, kwa kauli yake Allah aliposema, hurrimat alaikum, mmeharamishiwa nyinyi, ummahatukum, mama zenu waliowazaa, wa banatukum, na mabinti zenu mliowazaa, wa akhawatukum, na dada zenu mliozaliwa nao, wa ammatukum, na shangazi zenu, wa khalatukum, na mama wadogo zenu, wa banatul akhi, na mabinti wa ndugu zenu, wa banatul ukhti, na mabinti wa dada zenu. Wote hawa ni haram. Wallahu aalam.
Ya kwanza, wapo watu wanafanya kwa kuoa mtoto wake au mtoto kukaa naye mtoto wake anayemzaa mwenyewe, yupo mtu anayekaa naye kimada,
Nini?
Mtoto wake.
mtoto wake, lakini pia kuona mama vile vile kadhalika kakaa na mtoto wake, hasa nimependa mtoto wangu kwa anaishi na vile vile kama wanandoa vile vile. Swali langu, au wakati tunawajua na wanaendelea, sheria ya kwamba tufanye nini juu ya
Huwa narudia maswali.
Anachosema al-akhi kwamba tumeona ni haramu mtu kumwoa mama yake au mtu kumrudi mtoto wake kwamba huyu ni wa kwangu, yote ni haramu. Asema al-akhi, je, katika jamii vitu hivi vinaweza vikapatikana? Kama vinaweza kupatikana, sisi kama Waislamu msimamo wetu na saha zetu nini kwa watu hao? Hakika sisi tunasema wamche Allah. Wamche Allah ni munkari mkubwa na ni kitendo kinachomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakipatikana wapewe nasaha za kutosha kwamba hivi sivyo, na wanaweza wakapata balaa kubwa. Wakipewa nasaha wakakataa, wakaendelea na hili, basi hakika jamii ya Kiislamu watu hao wanaweza kumtenga kabisa, jambo lake afanye yeye mwenyewe au na watu wanaofanana nao, kwa sababu ule munkar, kile kitendo kikinyamaziwa ni cha hatari sana, kwa sababu sisi mamlaka hatuna, mamlaka hatuna yoyote sisi. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba tutafuata dini yetu. Tumekunasihi, hunasihiki, basi huyu anafaa kufanyiwa mukata, abakie mwenyewe, jamii mtenge. Asa akaona la, haya mambo yakija kiharibika, mimi nitafanyaje? Huenda akaacha. Unaona bwana, wote wawili, ambaye kijana amegeuza mama kuwa ni nini, mama yake kuwa ndio mke, baba akageuza mwanae kuwa ndo mke. Kwanza kitu kibaya sana, Mwenyezi Mungu akiepushe jambo hili, ni baya sana sana sana. Zina kwa ujumla ni baya, lakini je, hii ni kabairi dhunub, tena ni muhulikat, anaweza kuangamia kabisa mtu. Mwenyezi Mungu atunusuru na hili, ainusuru jamii yetu kuingia kwenye mambo ya namna hii. Naam.
Ana kaka yake ambaye ni hapo mjomba sana.
Ni nani? Mjomba?
Yule mtoto wake na mjomba, na binti mamangu sasa. Na maana mimi ni mwanae wa yule dada yake yule hapo. Yule bibi alikuwa kumuoa wangu.
Hebu weka vizuri. Weka swali vizuri.
Mtoto wa mjomba wake.
Unamuita nani?
Mtoto yaani mtoto wa mjomba wake anatumia na mtoto kumuoa.
Binamu. Wewe umeenda mbali sana. Ungesema binamu tu. Ukisema binamu, sisi tunamrudisha wapi? Mara ngapi? Mara mbili. Binamu mtoto wa shangazi, binamu mtoto wa nani? Wa mjomba. Kwa hiyo tunakuwa swali limepanuka zaidi. Jazakallah khair. Binamu, je, yafaa mtu kumuoa binamu? La shaka hakuna tatizo lolote. Hakutajwa hapo. Katika waliotajwa hayupo. Umeelewa eh? Kwa binamu yako nyongeza watoto wa ami, mtoto binti ya ami yako na binti ya khalati wako, mama yako mdogo au mkubwa, yafaa kuwaoa ndamu, yafaa kuwaoa kwa sababu hawakutajwa katika hawa saba. Tumeenda mbali zaidi. Chukua kaida, yafaa kumwoa binamu aliyetokana na shangazi yako au aliyetokana na nani? Na mjomba wako. Yafaa kumwoa dada yupi? Lakini ni dada katika nasaba, ametokana na ami yako, ametokana na khalati yako, yani baba yako mkubwa au mdogo binti yake, mama yako mkubwa au mdogo binti yake, yafaa kumwoa, sheria inaruhusu. Tuko pamoja eh? Asante. Hapo.
La pili tunauliza kwamba kuna pasuka moja imeeleka ya utani kati ya babu na mjukuu wake wa kike au mjukuu wa kiume na bibi yake, kwamba mjukuu wa kiume anaweza kumwita bibi yake mjomba wake, mke wake, babu naye anaweza akamwita mjukuu wa kike kama ni mke wake.
Mchukuu wake ni
Haya masala yanakuwaje? Jaizi au itakuwaje?
Asema kuna mambo yamejirudia, yana Utani, mama akamuita mjukuu wake mume wangu. Mume nini? Mume wangu. Na babu naye akamuita nani mjukuu wake mchumba wangu. Sina majawabu kwa sasa. Maana sisi tunachosema walio haramu kuwaoa. Sasa mtoto wa nje ya ndoa kule alikozaliwa amekuwa ni binti, haangaliwi yuko nje ya ndoa. Sasa ile anaangaliwa kama ni binti, sio? Sasa sijui wewe unamaanisha nini? Yaani nafridhi kuna mwanamke huko kapata mtoto nje ya nini? Ya ndoa, sawa? Ile nje ya ndoa tunasema ni nje ya ndoa, taibu kisheria. Taibu, je, akikuwa ana haki ya kuolewa? Ana haki ya kuolewa. Sasa swali lako wewe ni nini?
Yaani namaanisha yule baba yake
Ya, nimekuelewa. Ni kwamba swali lake huyu bwana ni hivi: imetokezea mtu amefanya fahisha na mwanamke wakapata mtoto, uovu yani fahisha, wakakaa kimada mpaka wakapata mtoto. Je, yule baba anaweza akarudi akaja akafanyaje akamuoa? La, ala sahih haijuzu. Ikhtilafu baina alulama katika madhhabi ya Shafi la shaka wanasema anaweza kumuoa wao. Katika baadhi ya madhahibi na kauli zimepokelewa, lakini ala sahihi haijuzu, haifai, japo haunganishwi kwenye nini, kwenye nasaba, lakini kile kitu kilifanyika ni kichafu, tena kiendelee na sahihi haifai kumuoa, haifai kumuoa, japo si mtoto wake, japo si nini, sio mtoto wake. Tayib.
Tumesoma masharti ya ndoa, lakini binafsi sijaona mahari pamoja na viambata vyake. Yenyewe ikawa katika mfumo
Mahari iko katika sharti za ndoa. Mahari iko katika sharti za nini? Za ndoa. Lakini kwa kuwa sehemu yake ya mahari ni miongoni, ndoa lazima kuwe na mahari, miongoni mwa sharti. Lakini kama hayakutajwa mwanzo akaolewa mtu, ndio ndoa haifai? Ndoa inafaa. Ina mazungumzo kidogo, kuna kitu kinaitwa mahari almithli, unaona bwana, kuna vitu vingi. Kwa hiyo ndoa ni sharti lazima katika kuoa yawepo mahari, ima yasemwe, na kama hayakusemwa basi baadaye yanakadiriwa kutokana na sheria inavyosema. Inshallah nadhani tuna karatasi mbili, moja tu na nusu, ya pili tutaanza mahari, utapata faida zaidi, lakini ni miongoni mwa sharti, haikutajwa kule. Wallahu aalam, kitabu chetu ni mukhtasar. Naam. Tayeb.
Nataka niulize swali kama wanafunzi wetu, lakini nataka nirudi katika asili yetu ya wanadamu kuhusiana na baba yetu Adam, mama yetu Hawa. Je, mahali ilikuwaje katika asili ya mahali?
Hayo mahari asema turudi nyuma asili ya Adamu na Hawa. Mahari yalikuwa nini? Ndugu zangu, naomba tusikilizane. Hizi sheria kila umma unakuwa na, zilikuwa kila umma, kila watu na nini na sheria zao. Adamu, kwanza kwa Adamu walioana paka dada na nani na kaka, si umeelewa? Kwa ni jambo lingine kabisa, dada na nani na kaka ni kitu kingine. Mwanzo wa sheria ilikuwa ni nyingine. Kwa hiyo asili Adamu aliumbiwa yule nani, Hawa na nani, na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mahari siku ile, mahari yamekuja katika umma wetu sisi huu, si umeelewa? Hata katika sheria ya Isa sijui ilikuwa ni vipi katika kuoana, katika sheria ya Musa walikuwa ya Musa na ya Isa, je, walikuwa wanatoa mahari kama ya kwetu au ni vitu gani vilivyo sharti? Mimi sina elimu na hilo, lakini najua sheria yetu ya Kiislamu katika umma wetu huu na mahari ndiyo sharti ya kuoa. Lakini siku ile Hawa aliumbiwa Adam, Mwenyezi Mungu alimwandalia. Sawa sawa. Sasa kutaka kwamba ni nani alifungisha, ni unataka kumfanya Adamu na Hawa ni wa umma huu. Hao ndio chanzo cha nani? Cha mwanadamu. Kwa hiyo mambo yao mengi Allah ndio anayejua na hekima yake. Na akaruhusu akafungua Allah, mwisho walipokuja Kufika sasa watu wanaweza kuoana, akafunga ule mlango. Umeelewa? Sisi ni haramu kumuoa dada yako. Wao ilikuwa ni haramu tu kumuoa dada uliotoka naye tumbo, uliokuja naye mapacha. Ukija naye mapacha ndio haramu. Kama hujaja mapacha yeye katangulia, wewe nyuma unamuoa. Si umeelewa bwana? Jazakallah khair. Naam, tumalizie swali lako.
Nilikuwa nauliza endapo labda baba ana wake wawili au watatu, ikatokea labda mimi nimezaliwa na mama mwingine, alafu mke mwingine wa baba alikuwa na mtoto na baba mwingine kabla hajaolewa baba. Sasa je, mimi nitajuzu kumuoa yule mtoto wa yule mama yangu mwingine ambaye amezaliwa na baba mwingine, si baba yake?
Inshallah. Sasa nalo hilo. Iko wapi? Kuna namba 4 anazungumzwa Rabiba. Tukifika hapa namba 4 hapa katika wale watu gani bilmundini bilmusahara. Namba 4 hapa kuna majibu. Sawa. Kama hayako dhahiri lakini yatatoka humo humo majibu. Yatatoka humo humo. Yani wakati huo ni mama yako kwa baba, na wakati huo wewe unafanyaje? Unaoa mwanae. Basi tutakuja zungumza. Tusikatishe tu inafaa au haifai, lakini tuje tutoe na asbabu. Yani jibu lolote litakalotoka liambatane na nini? Na dalili. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.